Mahali pa juu huwa ni mahali panapopiganiwa, hauwezi ukafika kirahisi. Ni mahali ambapo panapiganiwa, kwa sababu adui kazi yake kubwa sana ni kushindana na wana wa Mungu. Kazi ya adui ni kushindana na wana wa Mungu, na hajaanza leo. Alianza kipindi kile cha Agano la Kale alipokuwa akipigana na wana wa Israeli. Na usifikiri kwamba vita imekoma. Yesu alipokuja, vita yetu hii sasa tunayopigana leo ya kiroho, Yesu ndiyo aliyeihamishia rohoni. Kwa hiyo sasa hatupigani tena kimwili, lakini tunapigana katika ulimwengu wa roho. Tuna vita katika ulimwengu wa roho. Na Mtume Paulo ndiyo anayesema katika kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 na ule mstari wa 12 kwamba vita vyetu si juu ya damu, nyama na mwili, ila vita vyetu ni dhidi ya wakuu wa giza hili, wafalme na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo eneo lako ambalo Mungu amekutengenezea ni eneo ambalo lina vita. Shetani anachopambana nacho sana kwenye maisha yako, vita yoyote ambayo unaiona kwenye maisha yako, vita yoyote kwenye eneo lako la kihuduma, vita yoyote unayoiona kwenye eneo lako la kibiashara, vita yoyote unayoiona kwenye eneo lako la ofisi, chanzo au lengo la hiyo vita ni ili wewe usifike pale Mungu alipokutengenezea.